Ndugu vijana, mkiwa katika wiki yenu ya vijana, nataka kuwaasa na kuwasisitiza kwamba pamoja na hatua zinazochukuliwa na serikali kulinda ustawi wenu, na wataka mtambue kuwa dunia na hata nchi yetu bado ina changamoto kadhaa zenye hatari kwenu vijana. Bado nchi yetu inakabiliwa na mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Kwa mfano, kwa mwaka 2023 pekee, mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini ilifanikiwa kukamata kilogramu milioni 1.9 za dawa za kulevya zikihusisha watuhumiwa 10,522 wanawake na wanaume. Kiasi hiki ni karibia mara tatu ya kiasi cha dawa za kulevya zilizokamatwa kati ya mwaka 2012 2022 ambacho kilikuwa ni kilogramu 660,465. Ongezeko hili ni ujumbe kwamba serikali tumeongeza jitihada, tumeongeza umakini katika kupambana na masuala ya uingizaji nchini, uuzaji na usambazaji wa madawa ya kulevya. Wito wangu kwenu vijana ni kujiepusha na kadhi ya matumizi ya dawa za kulevya. Nianze na swala la maji. Kama mnavyofahamu na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumekuwa tukitekeleza mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji cha Butimba. Mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 71 unakamilika mwezi huu na utatuwezesha kupata lita milioni 48 kwa siku zitakazowanufaisha wakazi takriban 450,000. Licha ya mradi huu kukamilika, bado tutakuwa na upungufu wa maji ndani ya Mwanza. Kwa hiyo serikali imeweka mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kutatua kero hii moja kwa moja. Lakini kwa sababu tumeshapata chanzo cha uhakika cha maji, chanzo kile tunakwenda kusambaza maji katika wilaya za karibu kama Misungwi na wilaya za karibu. Kwa swala la maji ndani ya Mwanza tunalifanyia kazi kwa nguvu sana. Ndugu vijana, sambamba na dawa za kulevya ni mapambano dhidi ya maradhi, na hapa nizungumzie VVU au ukimwi na maradhi yasiyo ya kuambukiza kama shinikizo la damu, kisukari na saratani. Kwa upande wa VVU, nchi yetu imekuwa ikipambana na janga hilo kwa miongo minne sasa. Kwa mujibu wa utafiti wa hali ya ukimwi nchini, kiwango cha maambukizi ya VVU kwa watu wazima, yaani vijana kuanzia 15 kwenda mbele, kwenda juu zaidi, ni asilimia 4.4 kwa mwaka 22-23. Lakini nadhani asilimia zinaendelea kuwa hivi, kwa sababu kutokana na taarifa ya waziri hapa, tulipofanya zoezi la kupima hapa Mwanza, asilimia 4 ilikutwa na maambukizi. Kwa hiyo hii ndiyo asilimia tunayokwenda nayo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni wasihi vijana kuendelea kujilinda na kuchukua tahadhari na kujiepusha na maambukizi haya. Swala jingine nihimize sana swala la michezo na mazoezi kwa vijana ili kujilinda na maradhi ya shinikizo la damu, kisukari, lakini pia kwa upande mwingine hili halitokani na mazoezi, lakini lishe bora, masuala ya saratani yanayotokana kwa ujumla, maradhi yote yanatokana na mwili zembe, mwili unaokaa kaa tu, hauna mazoezi, haufanyi kazi, upo upo tu. Haya mambo yanajitokeza. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonesha kuongezeka kwa kasi kwa maradhi haya kunakotokana na mitindo ya maisha na kutofanya mazoezi. Kwa hiyo wanangu, watoto wangu, vijana wangu, mazoezi ni jambo la muhimu, michezo ni jambo la muhimu ili kuepukana na maradhi haya. Kuhusu soko kuu la Mwanza, nikiri kwamba utekelezaji wake umechukua muda mrefu. Serikali imeshaleta fedha nyingi kwenye mradi huu, na tunachotaka kuona sasa ni kuanza soko hilo litumike na wana Mwanza. Niitake halmashauri ya jiji la Mwanza kuhakikisha Kwamba mradi huu unakamilika kabla au ifikapo Disemba mwaka huu. Aidha, hakikisheni wale wote waliokuwepo kwenye soko hilo la zamani na wanataka kutumia soko jipya wanapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa upande wa mradi wa reli, nafahamu shauku kubwa mlionayo kwa reli hiyo kufika hapa. Napenda kuwafahamisha kuwa kipande cha 5 cha SGR kutoka Isaka hadi Mwanza, ujenzi wake unaendelea na umefikia asilimia 60 na tunaendelea na utekelezaji kukamilisha asilimia 40 iliyobakia. Hii ni kudhihirisha dhamira yetu ya kuhakikisha reli ya SGR inafika Mwanza na dhamira hiyo itatimia si muda mrefu inshallah. Kuhusu ujenzi wa meli ya MV Mwanza, nataka niwaambie kwamba kabla ya kurudi Dar es Salaam nitafika mwenyewe eneo la mradi kukagua maendeleo ya mradi huu. Meli hii inatarajiwa kuwa kubwa zaidi kuliko zote katika Ziwa Victoria. Nataka kujionea na kusikia mimi mwenyewe yanayoendelea pale, maana ninafahamu kwamba mradi huu unasubiriwa kwa shauku kubwa. Nilipoingia Mwanza nilifuatilia ujenzi wa vivuko na nikaambiwa ujenzi umefikia mbali sana. Kunatakiwa fedha bilioni 3.6 ili vivuko vile viweze kukamilishwa. Nataka niwaahidi wana Mwanza na kwenda kutafuta bilioni 3.6 nizilete ili vivuko vikamilishwe na viweze kufanya kazi.